Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kimbia nambari moko as always 254, tuko ndani ya Diani hapa, nadhani unaitwa ni Ukunda Showground. Kuna ambapo kuna show nyingine kubwa sana inafanyika hapa. Nadhani kama uwanja tayari unaona vile unakaa hapa. Tuko na mwanangu Susumila ndiye atakuwa anawashua hapa. Vile vile tumemwambia tuko na Father Mo atakuwa pia anaingia ndani. Sasa cha kufanya mazee zidi kukaa usiondoke. Bwana Susu, inakuwaje?
Safi, vipi?
Uko sawa?
Mimi niko poa.
Unyama unaenda kabisa.
Unyama unyamani.
Eh bwana. Mwanzo kabisa ningetaka kutamani kujua kitu moja Susumila. Susumila unajua ni msanii ambaye naweza sema ndani ya huu mwaka umefanya shughuli kubwa sana. Shows naweza sema ni kibao. Mwanzo huu mwezi wa 9 huu mzee. Shows yani unapiga shows nyingi sana. Watu wakasema siri inaweza kuwa ni nini? Ni kupiga kazi. Kuna vile unasema wake ni kazi. Lakini swali ni kazi ni zipi ambazo sisi tunazipiga ambazo zinafanya Susu mpaka leo shows zote anaitwa? Kwa sababu kusema kazi ina maana sasa kazi za siku hizi ungekupa maybe kuna show unaziperform, but as we speak sasa Susu akina show ngoma zinashika za kitambo. So ni kazi ambazo unazifahamu ambazo zinakuwa kila siku unaitwa show.
Zile kazi ambazo nimefanya. Unajua nimekuwa around for so long na nimetoa hits nyingi. Catalog yangu yani imejaa ma hits. So inakuwa rahisi mimi ukiniita mahali ni perform, watu wana relate na muziki wangu kwa sababu wengi wanajua miziki yangu, wengi wananijua na vitu kama hivyo. So I think ni the brand, the name sana sana kushinda. Yani sahii siendi na ngoma, naenda na jina. Kwa sababu nimetengeneza miaka mingi, nimewekeza time miaka, nimewekeza hela, nimewekeza, yani nimeinvest for a very long time. So nikambe nilipanda na naendelea kuvuna kwa kile kitu ambacho nilikipanda, ambacho unajua unaweza panda mahindi uvune, ungoje tena next season upande tena, but unaweza panda mti ambao in 5-10 years ndio utakuwa unaleta matunda. Sijui kama unanielewa. So mimi kuna ngoma nyingi tuseme ambazo nimezifanya huko nyuma ni ngoma ambazo sasa yani zinakuwa zinatoa, zinaita, zinaenda na kila wakati, sio ngoma za msimu, sio mahindi, ni matunda ambayo nayavuna na nimeyapanda kwa muda mrefu. Yeah.
Hivi tuseme Susu unahusiana vipi na mpira? Una undugu na mpira kwa sababu show yako kwako nadhani kubwa last pia nilikuona ulikuwa kwa Rashid Abdalla Super Cup pale ya mpira. The same pia na hapa unavyoona pia ni show ya mpira bado. Kwa wale pia ambao show ya mpira. Una undugu na mpira?
Mimi kama kuna kitu nimegundua ni kwamba sports ama mpira unaleta watu pamoja, na watu wakiletwa pamoja lazima wawe entertained. That's why unakuta ligi nyingi lazima finals ama ile launching lazima upate msanii anafanya show. So katika wale wasanii ambao wanafanya vizuri ama yani wasanii ambao wako, yani mtu akifikiria msanii utafikiria tayari Susumila, tuseme Kelechi, Masauti, yani kuna wale wasanii ambao ni wako yani vitu kama hivyo. So inakuwa rahisi. But sina uhusiano na muziki na mpira. Ni mpira unahusiana na ile kazi ambayo mimi nafanya, kwa sababu mpira unaleta watu pamoja na lazima tu entertain watu.
Bwana. Sasa comment yako juzi kuhusiana na kuna issue juzi ilikuwa inaendelea kuhusiana na wabongo kwamba wao wanapenda sana vitu za kwao, yaani mpaka serikali ina support sana. Lakini yani kauli yao kidogo kuja ikapingana na ile mitazamo, nadhani hiyo nzima ilianzishwa na dada yetu Nyota Ndogo kama sijakosea, kusema kwamba wasanii wa bongo kama maybe sanaa ya Tanzania inasupportiwa sana tofauti na huko kwetu. Mtazamo wako kwa kusema kwamba ni tuseme ni stakeholders wa kule na hivyo vile vile wanavifanya wanavifananisha, alafu ni kama ni kuonyesha shukrani kwa wale sehemu ambao wanawasupport. Ni kama msanii mtazamo wako ulikuwa tofauti na ule Nyota Ndogo. Sio ile liko leo unazungumzia.
Kila mtu anakuwaga na mtazamo wake. Wewe jiulize kwa nini kila mwanasiasa akiwa anataka kufanya, anataka kuja kwa watu, anaanzisha mpira, anaanzisha ligi. It's because watu wanapenda mpira. Kwa nini mpira unapendwa? Umeelewa? So kazi huwa inaanza wewe kwanza. Ukishakuwa muhimu, serikali, viongozi, kila mtu atataka ku associate na wewe kwa sababu wewe uko na watu, wewe unapendwa na watu, wewe unaleta watu pamoja. So nikideal na wewe ama nikikuendeleza, najua inakuwa ni rahisi kufikia pia wale watu. But kipolicy wise, kwa sababu ukisema serikali basi ni kama tuseme pengine serikali ina pesa ambayo imeweka kando kwamba kila mwaka sanaa inapata pesa fulani, hakuna. Serikali iwe imepanga kwamba kila mwaka kuna awards, hakuna. Umeelewa? So ile serikali inahusika vipi? Sijui kama unanielewa. So ni ile tu ku coexist, but ukiangalia sana kwa sababu whatever the boss, hizi kampeni unaona wanafanya, hata sisi pia time ya kampeni waga tuko kwa kila mahali, But after hapo wasanii njia yao, wanasiasa njia yao, ama wasanii njia yao, serikali njia yao. Kwa sababu gani? But kuna kitu ambacho nilikuja nikagundua, Watanzania wengi wana relate na wanaheshimu authority. Sijui kama unanielewa. But huku kwetu watu hawajaligi. Toza tukana hata president mtu. Sasa wewe ukitoka na president kesho umekwama atakana. Unajua mimi nilisikitika, I think ilikuwa 2022, eh? After ile saga ya kina Sauti Sol walivyokuwa wanataka kushtaki Azimio kwa sababu wamecheza ngoma yao kwa rally yao. Then wakawa sijui wanatakana waende Amerika, sijui wakapata shida ya visa. You get? So nani atakusaidia? Unanielewa? So vitu vingine okay, kuna ku criticize, kuna kurekebisha but na nidhamu. But sisi kitu ambacho niligundua, sisi wengi wetu hatunaga nidhamu. Kurekebishana ama kukosoa serikali ni kitu cha kawaida, but sio na matusi ama na nini, ni kuongea ama kuaddress ile issue, vitu kama hivyo. So tukiangalia vile tunaweza coexist na serikali, tunaweza, kwa sababu tunahitaji serikali. Ndio tukiwa tunataka polisi fulani itengenezwe inakuwa rahisi kupush. But siwezi mimi nikatukana, pengine let's say nimemtukana governor leo, then kesho kunatakana kutengenezwa policy ya kuhusu muziki, nitakana governor tukiongea nini? You get? So let's see vile tunaweza coexist na tunahitaji kila mtu. Yeah.
Sawa. Kuna comment juzi ulitengeneza pale kupitia show yetu ambayo tulikuwa mimi na Captain Nyota na Yuge Gwizo. Kwa tunahusiana tu. Nadhani kwa kunaongelea kuhusiana na story ya Dazlah kwa Shirko Media kwamba amekosana, maybe hakuna maybe mpangilio management yake haiko sawa vile. Kuna comment ngoja ukaangalia ukasema point za I mean comment za Yuge zilikuwa zina make sense. I mean kwa anaongea point. Maybe ukiweka wazi tu ulikuwa unasisitiza nini kwa?
Ilikuwa ni about mziki, vile alikuwa kuna swali mlimuuliza kuhusu namna gani anacheza wasanii ama anachagua ngoma gani nini na nini. So kuna kuwaga na vitu ambavyo vina ile kwamba radio station ni biashara ya mtu, kuna kuwaga na producer wa kipindi, sisi hatujali, sisi tunakuwaga na ile entitlement kwamba sisi, mimi ni msanii wa Coast, kwa hivyo radio za Coast zinafaa kunicheza.
Manchester.
But je, unachezwa una kipi? Umenielewa? What do you bring to the table? Hautachezwa kwa sababu wewe ni msanii wa kutoka hii area, utachezwa kwa sababu unafanya kazi nzuri na unajisukuma mpaka wale watu ambao wanacheza muziki wamekujua ama wamekutambua. Full stop. Yani haina kubembe, haina nilikuwa napenda ile conversation yote. Kuna vile nyinyi hamkuwa mnabembelezana na watu, but wasanii wanataka kubembelezwa. Unanielewa? Sisi tunataka kubembelezwa, sisi tunapenda kulalamika, sisi tunapenda tusaidiwe saidiwe kambe sisi ni vilema ama tuseme ni watu ambao hatujiwezi. Twajiweza. Ni tufanye kazi then watu yani kuna vitu vingi, kwa sababu let's say kwa mfano story ya kusema support support support, hakuna mtu anaweza support kazi ambayo si nzuri. Wewe utasema unanisupport but it's because nimefanya kitu kizuri. Kama ningekuwa nimefanya kitu kibaya ungenisikiza ama ungeniita show yako ama ungenipenda. Umenielewa? So sio support as such, it's because na ku-entertain, na kufurahisha, na kubamba, na kuongelelea, ndio maana unanifuata ama unanipenda. Kama singekuwa nafanya vitu vizuri ungenifuata. Sijui kama unanielewa. So tuondoe story ya oh tusupporteni, sijui tusaidieni, sijui tufanyeni nini. Let's work. Yeah.
Wazi mwazie naye mwanangu. Sasa hivi as we speak, tumeona kuna wasanii wameingia serikalini. Naongelea Dazlah, naongelea Amuri, naongelea Maimo. Hebu labda neno moja kwao, neno moja kwao. Mtazamo wako ni upi?
Ah?
Kuhusiana na wasanii kuingia kwa serikali, walikuwa serikalini. Mtazamo wako ni upi?
Si bora watu wanatafuta hela, hela ni hela boss. Pesa ni pesa, watu wapige kazi.
Nakubali. All the best mwanangu.